يا مولى، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Lakini hiki kitu ambacho nimekiandaa, nimekuandalia ndugu yangu, basi ni kitu ambacho nimekikalia riadha mimi mwenyewe kwenye masharti, nishamaliza kila kitu. Wewe uje uchukue na kufanya kazi yako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi wangu wafuatiliaji wa clip na video zangu, mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikuombe usiache kusubscribe hii chaneli yetu na kushare na kukomenti. Leo nimekuandalieni kitu kikubwa sana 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 wapenzi wangu, na kilichonipelekea kuandaa hiki kitu ni simu nyingi sana za wanyonge waliokuwa wakinifuata inbox. Kitu cha muda mrefu sana nilikitiliania, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaniwezesha, nimeshakikamilisha. Hiki kitu ni kiumbe huyu ambaye ni kama khadim, lakini kiumbe huyu ni kiumbe wa kipekee na ni kiumbe mwenye uwezo ni mkubwa sana, na ni kiumbe ambaye kwanza wa tit for tat, ni kiumbe ambaye anayefika kwa muda mwafaka. Viumbe wengi ambao tumekwisha kuwafundisha katika darasa zilizopita, usome tasbihi, sio riadha, sio fanyaje, lakini hiki kitu ambacho nimekiandaa, nimekuandalia ndugu yangu, basi ni kitu ambacho nimekikalia riadha mimi mwenyewe kwenye masharti, nishamaliza kila kitu, kwa maana nimekuandalia tu wewe uje uchukue na kufanya kazi yako. Huyu ni kiumbe ambaye atakayetumiwa na mtu yoyote yule, uwe ni Muislamu, uwe sio Muislamu, uwe ni tabibu, uwe si tabibu, uwe ni mtu wa kawaida, basi kiumbe huyu utaweza kumtumia ili akusaidie katika mambo yako mengi sana. Kuna masharti tu madogo ambayo lazima utakapokuja nitakupa kabidhi, lakini na kukueleza kwamba masharti yake ni haya na haya na haya. Unapotaka kuwaza tu kufanya hii kazi ya kumhudhurisha, maana hii unamhudhurisha, kila kitu ishakitengeneza tayari, ishakutengenezea, ishakaa riadha kila kitu. Kazi yako wewe ni kupiga tu na kumuita na kufanya mambo yako. Nimefanya hii kazi kama ambavyo nimekwisha kuelezea. Ni kazi ambayo nimechukua muda mrefu, imechukua muda mrefu kidogo, na ndio maana hata nilisimama kidogo, nilikuwa nikishughulikia hii jambo kwa ajili yako wewe. Sasa ni kazi kubwa sana na ni kazi zito sana ambayo nimeifanya. Masharti sijui na mambo ya riadha na nini, yani mambo mengi shamaliza mimi. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho mimi unakuja na kukabidhi, basi unaenda zako, unaenda kufanya mambo yako. Bila shaka katika comment na inbox zitakuja message nyingi za kuuliza, shekhe, sasa inakuaje na gharama zake? Lazima niwe tu muwazi na kuelezee tu kwamba ukija kuchukua huu mzigo basi utakuja na kiasi cha 100,000 na shilingi 50,000, 150,000 ya Kitanzania. Basi popote ulipo pale, hata kama uko nje, nitakutumia ili uweze kupokea na nitakupa maelekezo yako. Na yapi ambayo utakayokuwa unamtumia huyu kiumbe nitakuelekeza pia huko huko ambapo ukija nyumbani au ukija katika ofisi zetu ukinifuata kwa ajili ya kuhitaji, basi hapa hapo nitakuelekeza yale ambayo siwezi kuelezea hapa katika media hii. Imenilazimu kufanya hivyo, narudia tena, kwa sababu watu wengi wamekuwa ni wenye kulalamika, na ni kweli baadhi ya mambo bila kuwa na khadimu inakuwa mtihani sana, bila kuwa na kiumbe inakuwa ni mtihani kidogo. Baadhi ya mambo lazima kweli upate usaidizi kidogo, na ndio maana nimemwandaa huyu kiumbe kwa ajili ya wewe uweze kufaidika, uweze kukusaidia katika mambo ya hapa na pale. Bila shaka kuna mwingine anahitaji pesa, anahitaji mapenzi, anahitaji siku, kuna watu wanamuonea, yani hivyo maadui ndio kila kona. Sasa mashallah hapa Nishakumalizia, nishakutafunia, kazi kwako tu. Karibu sana uweze kupata huu mzigo, kwa sababu unapoisha au ukiisha, sitarajii kwamba leo kesho utaweza tena kupatikana, kwa sababu kazi yake kidogo ni ngumu na ni kubwa sana. Ni kiumbe nishamwandaa, nishamweka tayari katika hivyo vitu ambavyo ukija hapo unachukua tu, kwa ukifika zako unafanya mambo. Basi amani iwe kwenu. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.